Leo katika mtu anayewachochea waandamane sana ni mdada mmoja yuko si Marekani, si huko uzunguni, sijui huko. Basi yeye kakaa, watoto zake wanakula bata, lakini watoto wenzake wanateseka. Yeye watoto zake wote wako kule na yeye yuko kule, hana hata huruma. Kuna watoto leo wanateseka, baba zao wameshakufa, lakini yeye kakaa na relax, ndio kwanza anachochea fitna. Yule dada ni fitna kweli kweli. Nikisema fitna namkumbuka dada mmoja alikuwa yupo nyumbani kwake, yeye nyumbani kwa baba yake ndio alikuwa anaishi. Kisha akapita tajiri mmoja akabisha hodi katika ile nyumba. Hodi jamani, akakaribishwa. Alipokaribishwa, alipofika pale akamwambia, mzee, nimesikia kwamba una binti yako na huyu binti yako anafanyaga sana kazi katika majumba ya watu. Sasa nataka anifanyie kazi awe mjakazi kijakazi wangu. Yule mzee akakataa akasema, siwezi, humwezi mwanangu. Kwa nini? Mwanangu ni mfitinishaji sana. Yule jamaa kwa kuwa alikuwa na uhaba wa kijakazi na mtu wa kumfanyia kazi, alitamani na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, mimi namuweza, kama watu wamemshinda mimi nitamweza, hata awe fitna vipi mimi nitamweza. Lakini angalia, mzee akamwambia, mimi namjua mwanangu, namfahamu mwanangu mwenyewe, nimemzaa. Ndio naambiwa mzazi anamjua mwanae. Hapo akamwambia sawa, mchukue. Akaondoka naye. Yule binti alipofika katika nyumba ya yule bwana, ikapita siku ya kwanza, ya pili, baadhi ya ile ya masiku ya ugeni ugeni. Sasa baadaye maana unaweza kuwa mgeni baadaye unakuwa mwenyeji. Alipojiona kwamba sasa hivi mimi mwenyeji, kila mtu hapa ananijua kwamba ni mjakazi wa nyumba hii, basi najulikana sasa hivi nimeshakuwa mwenyeji. Akaona sasa aanze fitna zake. Fitna ya kwanza akampata yule mwanamke ambaye ni mke wa yule tajiri wake ama bosi wake. Akamfuata akamwambia, mama, nataka nikwambie jambo kwamba mume wako anataka kuongeza mke wa pili. Na wanawake ukiwaambia hivyo wanashtuka kweli kweli. Akasema unataka aongeze mke wa pili eh? Sasa tufanyaje mwanangu? Akasema nenda kanichukulie ndevu zake nizipeleke kwa mganga, niende nikamfanyie kazi. Akamwambia sawa, hamna shida. Kisha akatoka pale yule dada mpaka kwa bosi wake. Baada ya bosi wake kurudi, akamwambia bosi, mke wako anataka kukuua. Na yule mke alishaambiwa kwamba yule nenda kamnyoe ndevu na kisu, kaambiwa hivyo. Lakini na huyu baba mzee akaambiwa kwamba anataka kuja kukuua, vizia usiku, lala, mvizie tu, utamwona anakuja na kisu, atakuja kukuchinja. Kwa hiyo ka attention. Akasema sawa. Akalala macho macho, huko ashajifunika tayari. Yule mama akachukua kisu, kashaambiwa achukue ndevu, akaenda pale, lengo lake yeye kuchukua ndevu, akazishika zile ndevu, anataka azikate. Yule mzee akajua labda anataka akate shingo. Mzee akakiwahi kile kisu, akakigeuza, akamchoma yule mama. Fitna hiyo, alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya, fitna ni mbaya kuliko kuua. Walfitnatu akbaru min alqatl, fitna ni kubwa kuliko kuua. Yule mzee akamchoma mkewe, kisha akalala mpaka asubuhi. Yule binti katika kuchunguza chunguza akajua kwamba yule mama tayari kashakufa. Basi moja kwa moja akaondoka yule binti mpaka katika familia ya yule mwanaume, ya yule mwanamke, kwamba mume wa yule mtoto wenu yule wa kike Fulani, ndio namjua, amemuua mkewe, amemuua mtoto wenu. Ile familia ikaenda ikamuua yule mwanaume. Kisha yule binti akaenda katika familia ya mwanaume kwamba ile familia ya yule mke imemuua mwenzenu yule mume wa yule binti fulani. Haya, yule fulani amemuua. Wakaenda akachunguza, akaona kweli. Ikawa ni vita baina ya familia hii na familia hii, ikawa ni vita, fitna. Kisha yule dada baada ya kumaliza ile fitna akaondoka zake, lakini kaacha huku wanauana, vita kati ya familia ya mwanaume na familia ya mwanamke, wanauana kama mbuzi, kama kuku. Angalia mtihani, wallahi, hii yote ni fitna. Na yule dada anachochea maandamano kwamba fanyeni maandamano, haya maandamano endeleeni kufanya tu, anachochea fitna fitna. Lakini na kuna watu, baadhi ya watu wasiokuwa na akili, basi wanaona yule ndo mtu sahihi, fitna tu yule mwenzako ana relax kule, wewe unapata shida. Sasa ukiangalia, hebu chunguza kati ya wewe uliobaki huku Tanzania na mwenzio aliyobaki kule Marekani ana relax, wewe unaandamana huku mnapigwa mabomu, wengine mnakufa, nani anapata shida? Watanzania Waislamu wote tutumieni akili, tuwaze juu ya hili.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.